Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mwezi Januari kama sikosei, Mheshimiwa Rais alizindua rasmi pasipoti hizi za kielektroniki za Tanzania za Afrika Mashariki. Na niseme tu mazuri mengi ya pasipoti hizi yametajwa. Kwanza, pasipoti hizi ni za kielektroniki, na mnajua dunia ya sasa tunaenda kielektroniki, ni dunia ya kidijitali. Kwa pasipoti hizi zimewekewa vigezo ambavyo vitasaidia sana kulinda usalama wa pasipoti, lakini vile vile kutunza taarifa nyingi za mmiliki. Mimi nimejaza na natumaini sijaambiwa kama na mimi leo nitapewa pasipoti yangu, lakini nimejitahidi kujaza. Ukiona mlolongo wa ujazaji wa ile fomu na yule afisa hapa amewapitisha, maana yake ukifanikiwa kukidhi, maanake serikali itakuwa na taarifa zako zote. Kwa kama hutaki serikali wawe na taarifa zako, usiombe pasipoti hii. Kama mimi nitafanikiwa leo kupewa ile pasipoti, maana yake serikali ina taarifa ya babu zangu waliomzaa baba yangu na babu zangu na bibi zangu waliomzaa mama yangu, walikozaliwa. Na mimi nitoe mfano katika kuzaliwa kule eneo moja ambalo liligoma, kuna sehemu nilikuwa nadhani ndio alikozaliwa baba yangu. Yule afisa siku ya pili akarudi akasema kuna utata. Baada ya bahati nzuri babangu yuko hai, nilipomtafuta akaniambia sikuzaliwa huko, nilizaliwa huku. Kwa hiyo mfumo ule unataka taarifa nyingi sana, lakini sharti la msingi lililowekwa, kama huna kitambulisho cha uraia, ndio sifa kuu ya kwanza, usiende kuanza kuomba pasipoti hii ya kielektroniki. Kwa hiyo hakikisha kwanza umepata kitambulisho cha uraia, alafu ndio uende kuanza kuomba pasipoti hii. Na mimi nafikiri sababu hii ni ya msingi tu, kwamba serikali sasa inataka kuunganisha taarifa zako zilizoko kwenye kitambulisho cha uraia na taarifa hizi zingine za msingi, ili sasa tuweze kukamilisha taarifa za huyu tunayempa hati hii muhimu ya kusafiria, kwa sababu pasipoti vile vile ni dokumenti muhimu sana na nyeti ya kiserikali ambayo ni haki ya kila raia na yule anayestahili. Lakini tumeona huko nyuma pasipoti hizi serikali inaingia gharama hii, na tuelewe gharama ya pasipoti hii sio 150,000, ila serikali inatimiza jukumu lake la msingi la kuwapa raia wake nyenzo za msingi wanazostahili kisheria. Kwa kuna gharama kubwa ambayo serikali imeingia, na ndio maana ukitokea uzembe wowote unapotaka kuchukua mara ya pili sasa lazima ulipe gharama ya juu. Sasa utakapopoteza au kwa sababu nyingine yoyote iwayo, Utakapotaka kuchukua mara ya tatu lazima ulipe gharama kubwa zaidi. Hii si katika serikali kukomoa wananchi, ili ni katika kufanya tuwe na umakini mkubwa zaidi. Lakini niseme tu kwamba wanavyoviita alama za kiusalama, security features kwa kimombo, zitasaidia sana hata kuondoa urasimu mwingine. Kwa mfano, uombaji umerahisishwa sana kimtandao, lakini utaondoa foleni. Sasa utaratibu wa kuja hapa na kukaa miezi hujapata passport, huo sasa umepitwa na wakati. Lakini niseme tu kwamba lingine itasaidia sana kudhibiti mapato. Huwezi sasa kusema ukaleta benki slip ya benki, ile bank slip ya iliyotoka kwenye benki ambayo ni ya kugushi, kwa sababu sasa fedha sio tena za kupeleka benki. Fedha sasa unatumia ule mtandao wa kiserikali kulipa, na mtandao ule mimi nimejaribu Ijumaa, unapolipa tu haichukui dakika zaidi ya 2 unakupa majibu kwamba umelipa na namba yako ya kitambulisho ni hiyo, sasa endelea na utaratibu. Kwa sisi hatutaongeza foleni za benki kule, unasema unaenda kuweka hela kwa ajili ya kulipia passport, utalipa kwenye simu, na ndiyo utaratibu uliowekwa. Lakini mimi ni waondoe uoga. Passport hizi tulizonazo sasa, utaratibu unasema bado tunaweza kuzitumia mpaka Januari mwaka 2020, ndio itakuwa sasa muda wa mwisho kutumia pasipoti hizi za sasa. Kwa bado kama huna dharura ya kusema unahitaji pasipoti ya elektroniki kwamba haijajaa au haijafika muda wake ule wa mwisho, bado pasipoti ulionayo unaweza kuitumia kama bado ina muda na haijajaa mpaka Januari 2020. Mimi nitumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali sana chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu tunaona siku zinavyozidi kwenda mifumo ya kuboresha utoaji huduma za serikali inazidi kuboreka. Wote ni mashahidi, na serikali inazidi kuboresha huduma kwa wananchi, lakini inaongeza mapato na inazidi kuweka udhibiti mzuri zaidi kwenye kufanya nchi yetu iwe salama. Wote tushirikiane, lakini waombe sana ndugu zetu wa idara ya uhamiaji, dhamana kubwa iko mikononi mwenu. Maafisa, tusimamie mifumo hii, tufanye kazi kwa uadilifu, kwa sheria na taratibu na miongozo iliyowekwa na serikali, ili wote tuweze kutoa huduma zinazostahili. Bila kupoteza muda, niwapongeze sana wote tuliohudhuria hapa. Najua wote ni wadau wa msingi. Tutumie fursa hii tutoke tukatoe elimu zaidi, wanahabari, tufikishe ujumbe huu kwa wananchi, tutoe habari, tuwaelimishe, kwa sababu ni jukumu la msingi la vyombo vya habari. Na niseme tu, sisi kama serikali ya mkoa wakati wote tutakuwa tayari kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma zinazostahili na kwa ubora unaofaa. Baada ya kusema hayo machache, sasa niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niombe kamishna msaidizi wa immigration kwa mwongozo wako twende kwenye ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba Na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.